Na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo bwana hapa ameweza kudondosha hapa ujumbe ambao bwana kiukweli umeweza kustua watu kuhusiana na Diamond Platnumz. Tunafahamu Baba Levo ambavyo waga anatoa data tofauti tofauti za Diamond. Tunakumbuka kipindi kile ambapo gari ya Diamond Platnumz ilipoweza kuingia Tanzania na ambavyo pia ilikuwa bado haijafika nchini Tanzania, Baba Levo alivyokuwa anazungumza kuhusiana na safari ya Rolls Royce. Tunakumbuka jamani, Baba Levo alivyotoaga bei, alivyotoaga sifa za gari, lakini vile vile tukaona pia kipindi kile akaweza kutoa pia data kuhusiana na mmiliki wa Wasafi, akatoa pia zile yale makaratasi yote ambayo yanaonyesha umiliki wa Wasafi, ambapo tuliona ni Diamond pamoja na mama yake ndo wamiliki wakubwa. Lakini vile vile bado tukaweza kumsikia Baba Levo anazungumzia kuhusiana na nyumba ya Diamond Platnumz, akasema imejengwa baharini na Diamond Platnumz anakuwa anaingia ndani na boti, anatoka kwa boti, lakini vile vile akitaka kwenda labda nje kuna uwanja ndege pale juu ya nyumba ambapo ndege itakuwa inatua, anakuja Diamond anapanda anaenda. Kwamba bwana kwa sababu Diamond Platnumz atavuta private jet, kwa hiyo lazima nyumba yake pia iwe na uwanja wa ndege pale juu. Kwa maana yake ndege itakuwa inakuja kukaa pale, inatua pale, inamchukua mwamba, anachapa mwendo. Boti inafika mpaka mlangoni. Lakini baadaye Sallam SK alikuja kutuambia Diamond hata hajaanza kujenga, ila Diamond amenunua kiwanja. Baba Levo anasema Diamond kashaanza kujenga na nyumba yake ni ya ajabu sana. Kwa hiyo Baba Levo sometime anatupiga kamba, lakini ameweza bwana kutoa hapa ujumbe ambao bwana Baba Levo anasema kwamba nasema hivi, ikifika mwezi wa 10 Diamond Platnumz hajanunua ndege, naombeni ni wawe. Anasema ukifika mwezi wa 10 Diamond Platnumz hajanunua private jet, anasema naombeni ni wawe, nipigwe mawe mpaka ni wawe, mnipige mawe mpaka nife. Baba Levo baada ya kusema hivyo, Mose Iyobo akaja akasema watasema haina vigezo, wataifungia pia. Mose Iyobo bwana, dansa huyo wa Diamond Platnumz naye ameweza kuguswa sana na kitendo cha video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kufungiwa. Kwa Mose Iyobo amekuja kucomment kwa Baba Levo, anasema kwamba kipindi ambapo ndege itakuwa inazama nchini, serikali inaweza ikasema kwamba haina vigezo, kwa hiyo ifungiwe. Mwingine akaja akasema acha ujinga wewe, kwa sababu kwamba Mose Iyobo na kweli kabisa hawachelewi, kwa sababu kwamba Mose Iyobo TCRA watawapigia taa waifungie, kwa sababu kwamba Mose Iyobo wa Tanzania ndo walivyo ndugu yangu, hawapendi mtu apate. Kwa sababu kwamba Mose Iyobo au watamnyima uwanja wa kutua, mara used mara mbovu. Da, mtoto wa watu anapitia mengi sana. Mwenyezi Mungu ampiganie, atampigania na ushindi atapata Diamond Platnumz. Hapo mwingine akaja akasema kwamba wewe acha mambo yako bwana, kwa sababu kwamba Mose Iyobo kweli kabisa brother, watasema haina vigezo. Mwingine akaja akasema kwamba tuanze kuiua hiyo pua kwanza kama advance ya promise yako. Eti kwanza tuanze kuiua hiyo pua kama advance ya promise yako. Mwingine akasema kwamba oh, mpumbavu wewe. Huyo mwingine akaja akasema kwamba sasa akifa si kila ndege atasumbua sana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba ndege au helikopta. Ndege au helikopta. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba kwani helikopta ni mavi au? Kwa sababu kwamba kwa hiyo bajaji nayo ni gari au nyau wewe? Kwa sababu kwamba hujaelewa nini kwani? Kwa sababu kwamba wewe mpumbavu nini? Kwa nini moja iitwe helikopta na nyingine iitwe ndege? Kwa sababu kwamba bajaji ni pikipiki yenye tairi tatu. Mwingine sasa kwamba na ndege ina matairi matatu, Ndio maana ikawekewa uwanja rasmi na stendi ya kutua. Helikopta haina matairi bali ina ngao za kutulia chini na sehemu yoyote kukiwa na nafasi inatua. Kwa sababu kwamba kwani helikopta inapita barabara, kwenye barabara? Akaja akasema kwamba ndio maana meli sio boti na boti sio mtumbwi, lakini vyote vinatumika katika maji, vinatembea kwenye maji. Kwa hiyo mitumbwi sio boti na boti sio meli brother. Yakaja akasema kwamba kwanza mzalie watoto wake watatu aliyomwahidi ndo tutamwamini. Kwa sababu kwamba ndugu mtumbwi ni kwanza ni lugha ya Kiswahili, kwa Kiingereza chake ndo boti. Kwa sababu kwamba helikopta kwani ni nini mzee? Hapa naona watu wanabishana bishana na nini. Kuna kasema kwamba helicopter ni aircraft ambayo haina mabawa. That obtain its lift from rotation of overhead blades. Nenda shule fala wewe. Kwa sababu kwamba leo umepiga mswaki wa mbao nini? Anasema kwamba maana hayo matusi unayoporomosha kama mabomu ya Putin ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwa sababu kwamba mwaka gani, maana ukawii kusema hujasema mwaka. Mwaka gani brother? Mwakani mwezi kama huu au? Sasa kwamba sawa, nilikuwa nauliza tuue mwishoni mwa mwezi wa 10 au mwanzoni kabisa. Sasa kwamba kwani mafuta ya ndege yanauzwa buku, kama mafuta ya ndege yanauzwa buku Nigeria, kwa nini asinunue tu? Kwa sababu kwamba na mimi nasema hivi, ikifika mwezi wa 10 bei ya mafuta ndo itakuwa haieleweki kabisa mpaka hayo ya ndege. Mwingine sasa kwamba hatutaki dhambi sisi, jiue mwenyewe. Kwa sababu kwamba si akinunua wewe utakuwa pilot au? Mwingine sasa kwamba nakubali sana bro chawa nye mpango na mimi niwe nifanyie mpango na mimi niwe chawa Zuchu basi. Yakaja akasema kwamba mkuu wa machawa ashatoa tamko. Kwa sababu kwamba ndege yupi, ndege ipi, labda kunguru au popo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.